Rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa Africa TV Swahili katika siku kama hii ya leo, siku ya Jumamosi, na vile vile insha Allah kesho Jumapili, na vile vile siku ya Jumatano. Leo tunaomba radhi kwa kuchelewa sana, lakini yote ni kwa sababu ya mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Lakini tumeona kwamba tusiache ili watazamaji wetu wapate fursa ya kuweza kuzungumza na sisi kwa pamoja, ili tuweze kupeana ushauri, tuweze kuelekezana, tuweze kuambiana mambo mbalimbali. Simu iko wazi na namba yetu ya simu ni ile ile. Nafikiri mtakuwa mnaiona kwenye runinga zenu huko. Kwa hiyo mwenye swali lolote lile anaweza akapiga simu kuanzia sasa hivi aulize ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Kumbuka kuwa Uislamu umejenga mambo yake yote juu ya elimu. Hakuna jambo ambalo Muislamu anatakiwa kulifanya ila lina utaalamu wake, lina ujuzi wake, lina elimu yake. Kwa lazima Muislamu ajifunze. Kila kitu ambacho anataka kukifanya lazima ajifunze. Kitaka kuswali lazima ajifunze. Hakuna swala ya kuiga, hakuna swala ya kubahatisha wala ya kujipangia, bali kila kitu lazima Muislamu ajipange vizuri kukisoma hicho kitu ili aweze kukitekeleza vizuri. Kwa hiyo moja katika njia za kusoma ni kuuliza. Unauliza wale ambao unadhani kuwa wanajua zaidi yako, basi mnashauriana, mnabadilishana mawazo. Na ndio lengo la kipindi hiki. Lengo la kipindi hiki ni kukumbushana, kuelekezana, si kwa maana kwamba kuna labda anayezungumza hapa ana elimu kubwa kuliko wale ambao wanasikiliza. Lakini watu wanapokuwa pamoja, wanapokaa pamoja, wakazungumza, wakashauriana, wakaelekezana, basi watu wanabadilishana mambo kama hayo. Ndugu yangu, wakati ni wako. Najua sasa hivi ni wakati karibu na kulala. Assalamu alaikum warahmatullah. Bahati mbaya simu yake imekatika. Naam. Karibu ndugu yangu mtazamaji. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sauti iko juu. Naam. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV. Naam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naam, Sheikh Jumanne, nafikiri kutakuwa kuna tatizo kwenye simu. Assalamu alaikum. Naam. Ndugu zangu wanajaribu kupiga simu lakini bado kunaonekana kuna kitu hakijakaa sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naona simu zinakatika, hatujui tatizo ni nini, au ni mwingiliano wa simu au kitu kama hicho. Naam, endelea kujaribu ndugu yangu mtazamaji ili uweze kupata laini tuweze kuzungumza kwa pamoja. Naam, ndugu yangu, assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Ibrahim.
Naam. Sikiliza kwenye tusikilizane kwenye simu moja kwa moja, achana na TV.
Ya, unaongea na Ibrahim kutoka Dar es Salaam.
Sheikh Ibrahim, karibu.
Ninauliza kuhusiana na swala la hakika.
Hakika, naam.
Naam.
Karibu, hakika.
Yaani kwenye swala la kichinjo kwamba nimepata mtoto wa kiume,
Ndio.
sasa nahitaji kuchinja mbuzi. Sasa je, kuna ulazima wa kuangalia kama kwamba mtoto wa kiume? Hello?
Nakusikia vizuri, endelea.
Ehe, yani je, anatakiwa achinje mbuzi wa kiume au wa kike?
Oh. Nimekuelewa.
Ndio. Lakini swala la pili
Ndio.
ni kuhusiana na swala la biashara. Hello?
Nakusikia, endelea. Swala
Ndio, kwamba katika biashara hapo
biashara, naam.
ninunua mazao yangu mara mwezi wa sita.
Sijakupata hapo.
Sasa nimenunua kwa bei labda ya bei ya chini. Nikasubiria baada ya miezi 6 biashara ikawa imepanda juu, biashara ya mazao. Je, kuiuza kwa hiyo bei ya juu ni halali au sio halali?
Yaani uliyanunua mazao wakati wa mavuno, si ndio?
Yani nikahifadhi.
Ukahifadhi. Wakati huo walikuwa watu wanahitaji hayo mazao unanunua, au ulikuwa ni kawaida mazao yamejaa, kulikuwa hakuna shida?
Wakati huo kwa wakati huo kulikuwa hamna shida.
Ndio.
Then nikahifadhi kwa miezi mingine 6, mazao hayo yakawa yamepanda bei.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa nikawa nimeyauza kwa bei ya juu kuliko niliyonunulia. Sasa hivi ni inaruhusiwa?
Nimekuelewa vizuri.
Yaani
Nimekuelewa kaka vizuri kabisa.
nashukuru.
Okay, inshallah. Shukran Sheikh Ibrahim. Sheikh Ibrahim ametufungulia mlango huo wa maswali akiwa na maswali mawili. Na wewe ndugu yangu, muda ni wako, na wewe ujitokeze uweze kuuliza lile ambalo unalo ili tuweze tulijadili kwa pamoja. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Zamira Kawishe kutoka Kahama, Shinyanga.
Naam, dada kutoka Kahama, karibu.
Swali langu mimi linahusiana na swala zima la riba.
Ndio.
Mimi nina tatizo kidogo, kwa sababu huwa najiuliza, naomba tu nieleweshwe. Kwa mfano, mtu anafanya biashara, ananunua labda mchele kwa kiasi fulani, anakwenda kuuza ili apate faida, lakini ile faida anayoipata huwa najiuliza. Na mfano mwingine, yeye hafanyi biashara ya mchele, anafanya biashara ya hela, yaani anakopesha. Kwa mfano huyo anauza mchele labda 1200, kanunua kwa 1000. Sasa yule mwingine ile ile 1000 anaifanyia biashara, anamkopesha mtu alafu anaongeza labda riba yake ni 200. Sasa huwa najiuliza kunakuwa na tofauti gani hapo? Yaani riba unakuwaje kati ya, sio hata nisemaje ili nieleweke, kwa sababu
Mimi nimekuelewa vizuri, wala usipate tabu. Yani swali lako liko wazi, nimeelewa vizuri kabisa.
basi mimi kama umenielewa nitashukuru zaidi, maana nahisi ninapoelekea naona naelekea chaka.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Inshallah, inshallah, shukran.
Haya, asante.
Okay, shukran jazila. Naam. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, mlango wa maswali umefunguka. Naona simu sasa zimekaa vizuri. Ni wewe tu kuitafuta hiyo laini na wewe kupiga nayo. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam kaka, unapiga simu kutoka wapi?
Alhamdulillah, napiga simu kutoka Njombe.
Kutoka
Njombe.
Njombe. Njombe, Sheikh Abdulaziz, karibu.
Alhamdulillah, Sheikh Yusuf Hamis Musa.
Naam Sheikh.
Hii namba nimechukua kwenye Uliza Ujibiwe kwenye Africa TV.
Na hapa ndio uko kwenye kipindi cha Uliza Ujibiwe, unaweza kuuliza swali ulilonalo.
Sasa swali langu mimi, naweza nikawa na mke,
Naam. Ume? Ndio.
mke wangu alhamdulillah akawa ameshika ujauzito, lakini baada ya muda mfupi mke wangu akawa amefariki,
Pole sana. Ndio.
lakini kabla hajafariki akawa ameritadi.
Ameritadi.
Naam, amerudi katika dini ambayo sio ya Uislamu. Sasa ndio kafariki, tutamzika vipi na ile hali na yule kiumbe haki zake atazipata vipi?
Yani amefariki akiwa na ujauzito na yani kiumbe kile kindani nacho kimekufa vile vile, si ndio?
Ndio.
Na yeye amekufa akiwa ameritadi. Sasa katika kuzikwa huyu hatozikwa Kiislamu. Sasa haki za mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo, haki zake ni zipi?
Naam, haki za kiumbe. Ndio. Sasa kikubwa ambacho nataka kujua,
Ndio.
maanake huyu mwanamke yeye tuchukulie alikuwa ni Mkristo, alafu nikamuoa katika hali ya kuingia kwenye Uislamu.
Ni hali imetokea ama ni swali la tuchukulie?
Ni swali.
Okay. Mimi nakupa pole, mimi najua ndugu yangu umefiwa eti na mke.
Ni swali tu.
Okay.
Kwa hiyo sasa haki za kiumbe, hapa nataka kujua haki za kiumbe zitapatikana vipi?
Nimekuelewa vizuri.
Shukrani.
Okay, inshallah.
Allah kulipe.
Shukran, shukran jazila. Naam. Naam, ndugu yangu mtazamaji, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Ongeza sauti kidogo tukusikie.
Naam.
Ongeza sauti tukusikie na usisikilize TV, kaa pembeni na sauti ya TV. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza. Karibu kaka, tupate swali lako.
Naomba kuuliza kwamba nina mwanamke lakini napata.
Naam, ndugu yetu ametoka. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Halo, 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 nani unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Mimi nakusikia vizuri ndugu yangu.
Naam, naitwa Abdullahi Yahya,
Kutoka
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kaa mbali na sauti za watoto kidogo ili tuweze kuongea, alafu utarudi kwa watoto. Naam.
Sawa. Naam.
Karibu. Swali lako.
Asante. Nilikuwa nauliza
Naam.
uswali katika msikiti wenye kaburi mbele inaswili?
Misikiti kaburi hiyo ikoje?
Ipo mbele ya kibla,
Nje ya msikiti.
nje ya msikiti.
Naam. Nimekuelewa. Una swali jingine?
Asante. Hapana, ni hilo.
Okay, inshallah tumekupata vizuri, tutakujibu
Inshallah.
inshallah. Shukran. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu. Hii ni Africa TV Swahili, mwongozo wa maisha. Naam. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shehe wangu heri bwana.
Alhamdulillah. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Abdala Geita.
Sheikh Abdallah kutoka
Geita.
Ndiuka,
Geita, Geita.
Geita.
Naam, naam, naam.
Karibu Sheikh.
Naam, maana kuna swali moja niliulizwa hapa nikalikosea jibu, nikaona niulize.
Ndio. Aha.
Kawaida sisi Waislamu kile inapoanza magharibi tunaanza siku mpya,
Ndio. Ndio.
lakini ndani ya ibada zetu za swala tano tulizofaridhishwa kuswali mara tano kwa siku. Sasa swalati subuhi ndio inakuwa ya kwanza, ili swalati la asili iwe ya mwisho. Sijui kama naeleweka vizuri hapo.
Nakuelewa vizuri.
Yaani ndani ya swala tano, swala ya kwanza inakuwa ni ipi ili kukamilisha tano? Ni swalati subuhi kama tunavyochukulia, maanake ukichukulia swalati subuhi mpaka magharibi, magharibi inaingia tayari tumeshaswali vipindi vitatu.
Ndio.
Sasa hilo niliulizwa kidogo nikakosa ufafanuzi, na nimeona niulize unisaidie juu ya hilo shehe.
Insha Allah. Una jingine?
Hapana, ni hilo tu.
Haya, insha Allah bwana, tutakujibu Sheikh Abdallah.
Basi inshallah.
Tusalimie Geita huko. Haya, insha Allah. Naam. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako ndugu yangu?
Hali yangu ni nzuri. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Usisikilize ndugu yangu, usisikilize kwenye TV. Kusikiliza kwenye TV hatutaelewana. Niambie, kaa pembeni ya TV, tusikilizane kwenye simu moja kwa moja.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Uniambie ni nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Geita Hussein.
Kutoka Geita vile vile.
Naam.
Haya, tupe swali lako.
Swali langu nataka kuuliza ni ipi hukumu ya mtu anayemuoa binti ambaye anamzidi mara mbili ya miaka yake?
Kumwoa binti ambaye anamzidi. Naam.
Unamzidi binti mara mbili miaka, ni ipi hukumu yake?
Huyo binti ana miaka mingapi?
Ana miaka 20, muoaji ana miaka 50.
Naam, Sheikh, nimekuelewa. Sauti ya TV hiyo kidogo inatusumbua, lakini swali lako limeeleweka. Una swali jingine?
Sina shehe wangu.
Okay, inshallah.
Shukrani jazila.
Shukran jazila. Naam, shekhe wangu huyu anataka kujua. Naam, salamu alaikum wa rahmatullah.
Halo.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Kaa mbali kidogo na TV ndugu yangu ili tuweze kuelewana. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Inshallah. Anapiga simu kutoka Dar es Salaam Yombo.
Naam, kutoka Dar es Salaam Yombo.
Naam, na maswali, na swali kama mawili moja.
Karibu, karibu.
Naam, swali lenyewe ni kwamba nilikuwa nataka niulize kuhusu saba. Yaani kwamba saba kishe saba ni mtu anapofunga ndoa
Kuhusu? Ndio.
anatakiwa akae saba. Sasa hii saba kidini yani ni sahihi, inaswihi ama haiswihi?
Nimekuelewa.
Ndio swali langu lilikuwa hivyo.
La kwanza hilo.
Pia na unakuwa katika saba, labda mwanamke anakuwa ipo katika siku zake, yaani kwenye siku zake. Sasa je, ile saba inakuwaje? Au lengo la saba pia ni nini? Nafikiri ni hayo tu nilikuwa nataka nijue.
Aha, inshallah.
Inshallah.
Shukran.
Inshallah.
Naam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu karibu tuendelee kupeana changamoto hizi ili tuweze kuzijadili. Naam. Salamu alaikum.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Ahmad kutoka Mtwara.
Naam, Shekhe kutoka Mtwara. Karibu ndugu yangu, swali lako.
Bana, mi nataka ni Kipindi cha hukumu na lugha itakayotumika watu wa peponi.
Hebu rudia, rudia, anza tena kidogo, sikukupata, umekatika.
Lugha itakayotumika kipindi cha hukumu siku ya Kiyama,
Lugha.
lugha itakayotumika wakati Allah anafanya hukumu.
Oh. Ndugu yangu ametoweka. Naam. Naam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Naona simu zimeanza kukatika tena. Naam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tupate simu kama mbili tatu hivi za mwisho ili tuweze kuanza kujibu maswali. Naam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kheri.
Alhamdulillah. Nani napiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Shinyanga, Kahama.
Naam, Sheikh kutoka Shinyanga, karibu tupate swali lako.
Aha, mimi nilikuwa nauliza kwamba kwa kuwa tunakwenda kwenye siku ya Ashura,
Naam. Ndio.
sasa tufunge kwa ajili ya kushukuru mambo yaliyokwisha tokea na vitu kama hivyo, na pia hata Allah neema anazotujalia.
Ndio.
Lakini sasa katika hiyo funga ambayo labda naweza kufunga Jumapili au Jumatatu, je, naweza nikafunga hiyo sunna lakini nikaiambatanisha nia zikawa mbili, labda aidha kufunga siku ya sunna ya Jumatatu na sunna ya Ashura, au kama nina deni naweza nikalipa deni alafu na hapa hapo nikawa nimeweka nia kwamba nafunga siku ya Ashura.
Nimekuelewa.
Ndio
Una swali jingine?
hapo na ni hilo, nashukuru.
Okay, inshallah.
Inshallah, shukran.
Shukran. Naam. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tupate simu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ndugu yangu ambaye umepiga simu, salamu alaikum.
Kwa jina naitwa Fatuma Bakari
Fatuma Bakari kutoka wapi? Fatuma. Fatuma Bakari unatoka wapi?
kutoka Moshi.
Ah, karibu, swali lako.
Ndiyo,
Swali lako, swali lako.
natokea Moshi.
Sawa Fatuma, nimekupata, nipe swali lako. Usisikilize TV, usisikilize TV, sikiliza kwenye simu.
Swali langu ni kuwa mimi nasoma darasa la 7.
Aha.
Ndiyo,
Karibu, karibu, so, nipe swali lako. Unataka kuuliza nini Fatuma?
nataka uniambie dua. Nataka uniambie dua nikiwa kwenye mtihani nasoma dua gani?
Dua ya ukiwa kwenye mtihani. Sawa, nimekuelewa Fatuma. Una swali jingine au umemaliza Fatuma? Una swali jingine au umemaliza? Haya haya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Naam kaka, nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Tabora.
Wapi?
Tabora.
Naam, Shekhe kutoka Tabora, karibu ndugu yangu tupate swali lako.
Nilikuwa naomba kuuliza swali kuhusu ili neno riba.
Riba.
Ndio.
Ndio.
Najua kwamba mtu anapokukopesha mfano shilingi 10,000, ili uepukane na riba lazima urudishe kiasi kile kile alichokukopesha.
Ndio.
Sasa najiuliza, mfano kama hizi benki za Kiislamu zinafanya biashara, sasa wao wanaziendesha, wanaweza kuendesha biashara zao ikiwa mtu kama inatakiwa kama akikopesha 100,000 na ile aepukane na riba lazima arudishe kiasi kile kile 100,000.
Ndio.
Na kuna wafanyakazi, kuna kodi, kuna nini, ile wao biashara wanaweza kuifanya fanya vipi na waweze kupata manufaa na ile biashara? Naam, ndio hilo tu.
Nimekuelewa.
Asante.
Okay. Naam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi. Inshallah tukirudi tutaanza kujibu maswali ambayo yametujia.
Wasi wako nini? Uliza na ujibi.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Wasi wako nini? Uliza na ujibi.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu yetu ya pili, tukianza kujibu maswali ambayo tumeyapata kutoka kwa wenzetu. Kama tulivyosema, haya ni mambo ambayo tunatakiwa tujadiliane mara kwa mara ili tuweze kupeana maarifa. Ndugu yangu ameuliza swala la ndugu yangu wa kwanza Sheikh Ibrahim kutoka Dar es Salaam ameulizia swala la hakika kwamba amepata mtoto wa kiume. Je, katika hakika anatakiwa lazima kuchinja mbuzi achinje wa kiume au hata akichinja wa kike? Inachotakiwa ndugu yangu ni kuchinja mnyama mbuzi ama kondoo, na si lazima huyo, yani jinsia za mbuzi na huyo mtoto ziendane sawa. Kwa hiyo ni ibada ya kuchinja, na anachinja huyo mnyama yoyote yule ambaye atakuwa ni wepesi wewe kumpata, awe ni wa kike ama ni wa kiume, huyo unachinja ndugu yangu, hakuna sharti lolote. Ama swala la biashara ya mazao ambayo nasema kwamba umenunua mazao katika kipindi cha kawaida, wakati wa mavuno, mazao yako mengi, bei zimeshuka, watu hakuna shida yote ya chakula, wewe ukanunua mazao ukayafungia, ukayahifadhi, ukasubiri Kipindi cha bei kidogo zipande, zilipopanda ukaja ukauza kwa bei ya juu, je, nini hukumu yake? Ndugu yangu, haya masala haya inawezekana yakafanyika katika hali mtu akapata madhambi, na yanaweza yakafanyika katika hali ambayo mtu hatopata madhambi, itakuwa ni hali ya kawaida. Kwa jinsi ulivyoulizwa swali, kwa hali ulioelezea hapo, ni kwamba hakuna tatizo lolote kisheria. Yani hiyo ni system ya biashara jinsi inavyokwenda. Jambo lisilotakiwa kwa Muislamu ni kuhifadhi mazao au bidhaa yoyote ile ambayo watu wakati huo wanaihitajia, watu wanahangaika, wanahitaji, yeye anaificha ili awaache kwanza watu wapate tabu, ili aje awauzie anavyotaka yeye, baada ya kwamba watu sasa wamechoka, hawana pa kuipata isipokuwa kwake. Hiyo ndio inakuwa haramu, na hiyo hali inamruhusu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kwa kiongozi wa nchi kuingilia kati, hata kumlazimisha huyo mfanyabiashara kuiuza bidhaa yake na kwa bei ambayo atapangiwa na serikali. Lakini ikiwa ni katika hali ya kawaida, watu wamelima, watu wamevuna, mazao ni mengi, hakuna anayepata shida kwa chakula, hakuna mwenye shida yoyote. Wewe una pesa zako ukaamua kununua, unajua kabisa kwamba itafika siku hiki chakula watu watakitafuta hiki. Sasa kwa sababu inafikia wakati wa mavuno, watu chakula watu wanavuruga tu kwa sababu kipo, yani hakina thamani. Wewe kukinunua na kukihifadhi afu ujeuze baadaye inaruhusiwa, bali kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba hiyo pia itakuwa ni bora, kwa sababu wewe utakuja kuwafanya watu waondokane na shida wakati ule wa shida, kwa sababu wewe chakula utakuwa unacho sasa unakiuza. Swala la kuuza wewe kwa bei kubwa ni swala la soko, kwa sababu wewe hukufanya makusudi, hukukitoa chakula sokoni wakati watu wanakihitajia. Umekinunua katika mazingira ya kawaida, watu hawahitaji. Kwa hiyo swala la kwamba sasa chakula kimeisha sokoni, baada ya muda huo sasa chakula kimepanda bei, wewe ukauza kwa ile bei iliyopanda ikawa labda ni mara mbili au hata mara tatu ya bei ulionunulia, hiyo haina matatizo, hilo ni soko. Na Kiislamu ni kwamba biashara inahukumiwa na soko, na wala kiongozi wa nchi haruhusiwi kuwapangia watu bei ila atakapoona kwamba watu wanafanya mchezo kwa ajili ya kutaka kuwadhuru wenzao, hapo ndipo ambapo anaingilia na anaruhusiwa. Lakini katika mazingira tu ya biashara imepanda na kushuka, soko ndio lina hukumu. Swala la kuuza kitu kwa zaidi ya, yani faida ikawa zaidi ya ile bei ulionunulia ni katika masala ambayo yanazungumzwa sana na watu na wanazungumza bila elimu, kwamba hiyo haifai, itakuwaje faida izidi mtaji, hiyo ni riba. Hapo hakuna riba ndugu yangu. Hapo kitu kinachotokea, kinachoweza kutokea ni wewe kumdanganya mtu ambaye unafanya naye biashara. Mtu amekuja kununua kitu kwako, ukamdanganya, ukamwambia bwana, bei hii ninayokupa mimi huwezi kuipata popote hapa sokoni, ni mimi peke yangu ndiye ninauza bei hii. Ukamlaghai mpaka akalaghaika yule bwana, akakinunua kile kitu kwa bei hiyo unauza wewe ambayo ni ya juu. Yule bwana anaondoka hapa, anazunguka tu nyuma na akikuta kitu kile kile kwa bei ya chini kuliko ile uliomuuzia wewe. Hapo wewe umemdanganya, na wewe utapata madhambi ya kudanganya. Hupati madhambi ya faida kwamba faida imezidi mtaji, unapata madhambi ya kudanganya, umefanya ghishi katika biashara. Na hapo kisheria ya Kiislamu yule aliyenunua kwako anapewa nguvu na sheria ya kuivunja ile biashara, kwa maana akurudishie kitu chako na umpe pesa yake. Hapo mamlaka inaingilia kati, lazima urudishe pesa yule bwana akanunue kitu kile katika sehemu ambayo amepata bei ya nafuu. Lakini tu katika mazingira ya kawaida, umenunua kitu shilingi 100 ukaenda ukakiuza 300, hakuna tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtuma mmoja katika masahaba, alimpa dinari au dirham moja kwenda kununua mbuzi. Yule bwana alipofika akanunua kwa ile hela aliyopewa na Mtume, akanunua mbuzi wawili. Halafu mmoja baada ya kununua tu akamuuza sokoni pale pale, akamuuza bei aliyomuuzia Ni sawa sawa na ile pesa aliyopewa na Mtume swalla salam ambayo alinunua mbuzi wawili. Kwa hiyo akarudi kwa Mtume na mbuzi mmoja na pesa ya Mtume kamrudishia kama ilivyokuwa. Maana yake ni kwamba alipata faida 100%. Na Mtume hakumkataza wala hakumwambia kwamba hii ni haramu, hii ni riba wala nini. Kwa hiyo hakuna hii habari ambayo watu wanajaribu kuizungumzia bila elimu. Ndugu yangu kutoka Kahama anazungumzia swala la riba katika swala la mikopo na biashara, kwamba hapa kuna mtu anauza mchele, ananunua mchele kilo moja shilingi 1000, anakuja kuuza hapa shilingi 1200. Na kuna mwingine anampa mtu shilingi 1000, anamkopesha, anakuja kumlipa 1200. Huyu kapata faida 200 na huyu kapata faida 200. Kwa nini huyu anaambiwa ni haramu, huyu huku anaambiwa ni halali? Yani huyu alinunua mchele akauza anaambiwa halali, huyu aliotoa pesa yake akampa mtu akapata riba anaambiwa ni haramu. Hapa moja kwa moja ndugu yangu yeye mwenyewe ameshajijibu, kwa maana kwamba hapa kuna riba na faida. Riba ni kama hii ulivyoona kwamba mtu katoa 1000 akarudishiwa 1200. Katika Uislamu pesa ikiwa ni pesa ya aina moja haiwezi kuuzwa kwa faida. Kinachofanyika katika pesa ya aina moja ni kubadilishana tu, kwa maana kwamba 1000 ya Tanzania ukimpa mwenzako, maana na yeye anakupa 1000. Kama tufanye kama ile biashara ambayo wanafanya vijana ya kuuza chenji, vijana wa daladala wale, mtu kondakta wa daladala anakwenda kutoa 1000 anapewa 800, yani 1000 ya Tanzania anapewa 800 ya Tanzania. Maana yake hapo kwamba amenunua pesa ya Tanzania kwa pesa ya Tanzania tena kwa ziada, katoa 1000 kapewa 800. Ndio kama hii unayosema wewe, kampa mtu 1000 wewe kapewa 1200. Huko ni kuuza hela. Sasa hela ya namna hiyo haiuzwi hivyo. Hapo ndio panapokuja riba. Sasa kinachofaa ni wewe pesa yako ununue bidhaa, alafu bidhaa uuze. Sasa kwenye bidhaa unaweza ukauza vyovyote vile, kwa sababu ni bidhaa na pesa, hivyo vinaweza kuzidiana. Yaani wewe ukimuuzia mtu embe, unaweza ukamuuzia kwa shilingi 1000, unaweza ukamuuzia kwa 2000, unaweza ukamuuzia kwa vyovyote vile mtakavyokubaliana, bila kujali ile embe umelinunua wewe kwa bei gani. Lakini ukimpa 1000 pesa, yeye anatakiwa kukurudishia 1000, labda pesa ziwe za nchi mbili tofauti. Kama ni shilingi ya Tanzania na shilingi ya Kenya, hizi wanasema hizi ni jinsia mbili, ni hela ambazo jinsia mbili tofauti. Hapa mnaweza mkauziana, ukatoa shilingi 1000 ya Tanzania ukapewa 100 ya Kenya. Hii inawezekana, lakini ya Tanzania kwa ya Tanzania hakuna kuzidiana. Sasa hapa kuna faida na riba, ndugu yangu. Huyu aliyeuza mchele kapata faida, huyu aliyetoa 1000 huyu kapata riba. Na Mwenyezi Mungu anasema wahalallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa hiyo usihangaike ndugu yangu, usihangaike. Kuna mtu mmoja alitoa siku moja kwa anazungumza masala kama haya ya faida na riba, kwamba inakuwaje, mbona huku sawa sana ile. Yule bwana alitoa mfano mmoja mzuri sana, unaweza labda ukatusaidia katika masuala yetu haya, kwa maana kwamba mtu anaona mbona kinachopatikana ni kile kile, alafu huku kinaambiwa halali, huku kinaambiwa haramu. Kwamba kuna mtu anakwenda kuchukua pesa benki, anakopeshwa pesa benki, anaenda kununua nyumba, amekopeshwa milioni 20 kwa ajili ya kununua nyumba, alafu anakuja kulipa milioni 22. Wakati hii anaambiwa ni haramu sababu ametoa riba. Huku anakwenda benki nyingine, ile benki inamnunulia nyumba ambayo nyumba thamani yake ni shilingi milioni 20. Alafu benki inamuuzia huyo mtu nyumba ile ya milioni 20 inamuuzia kwa milioni 22. Mbona hii na ile ni sawa sawa? Yule bwana akasema hiyo ni sawa na kumchukua kuku, yani kuku wawili, mmoja kuku wake yuko naye hapa, mmoja yuko naye hapa.
Huyu mmoja kwake akamchinja, huyu mmoja kwake akamnyonga. Wote hawa ni kuku, lakini huyu wa huku ni halali kwa sababu kachinjwa, huyu wa huku ni haramu kwa sababu kanyongwa. Hiki ni kibudu. Kwa hiyo ndugu yangu, katika masala ya riba na faida, riba inatokana na biashara, faida inatokana na biashara, lakini riba haitokani na biashara. Kwa hiyo kwenye biashara Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na Mwenyezi Mungu ameharamisha riba. Kwa hiyo mfano uliotoa huu hapa wa mchele na pesa na pesa, kwenye mchele kuna biashara, kwenye kupeana pesa huku ndugu yangu kuna riba, na Mwenyezi Mungu ameharamisha riba. Hali hii au utata huu ambao tunaupata baadhi yetu sisi Waislamu, mbona mambo yanafanana? Huko nyuma Mayahudi wao hawakubabaika, si kwamba walibabaika kwa wanatafuta haki ikoje, wao walikatisha tu moja kwa moja, wanasema bana, innamal bai'u mithlu riba, yani biashara sawa sana riba tu. Yani wao nao walichukua vigezo hivyo wakasema kwamba sasa mimi huku natoa pesa na narudishiwa pesa yangu na faida, huku wewe unachukua maembe, umetoa pesa umenunua maembe unaenda kuyauza unapata faida, mbona ni hiyo moja tu? Riba na biashara ni hicho kitu kimoja. Mwenyezi Mungu akasema wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, ameharamisha riba. Kwa hiyo ndugu yangu usipate tabu. Ndugu yangu kutoka Kahama, unatakiwa, Muislamu anatakiwa afanye biashara, nunua bidhaa. Kama utampa ndugu yako pesa, amekuja kwako, amekuja kukopa, basi na wewe hutaki, unataka pesa yako ipate faida, basi inabidi muingie mkataba mwingine, sio wa kumkopesha. Mnaingia mkataba wa mudharaba au mnaingia mkataba wa vitu vingine, ili na wewe ufaidike na ile pesa yako. Mpe pesa akafanye biashara, mkubaliane kwamba biashara tukoifanya tuko shirika, mimi natoa pesa, wewe unatoa nguvu, tutagawana faida, na faida inatakiwa kugawana kwa asilimia. Faida tutakayoipata mimi nitachukua asilimia 40, wewe utachukua asilimia 60, au nitachukua 50, wewe utachukua 50, au wewe utachukua 40, mimi nitachukua 60, ili mradi makubaliano katika kugawana faida kwa asilimia. Lakini kumpa mwenzako pesa kwamba nakupa milioni 1 hii, ukirudisha urudishe milioni 1,200,000, hii ni riba ndugu yangu. Kwa hiyo na hii ni haramu. Ndugu yangu kutoka Njombe anasema yeye ana mke mjamzito, lakini anasema kumbe mke mwenyewe hana. Huyu mama alikuwa mjamzito alafu amefariki. Alikuwa mjamzito akiwa Muislamu, halafu akafariki bado ni mjamzito, lakini tayari ameritadi. Kwa maana huyu hatozikwa Kiislamu. Je, mtoto ambaye yuko kwenye tumbo atazikwaje? Atapataje haki yake? Kwa sababu mtoto huyu atakuwa wa Kiislamu kwa sababu babake ni Muislamu. Huyu atazikwaje? Swali lako ndugu yangu, nashukuru kwamba ni swali ambalo halijatokea. Ni swali tu ambalo umelibuni kulingana na kuweka akiba, yani kwamba ikitokea je itakuwaje. Kwa hiyo inshallah hili swali tutakujibu katika kipindi cha kesho inshallah. Naomba ufuatilie, uendelee kufuatilia Africa TV kesho, sije ukaja ukaniuliza tena siku nyingine, shekhe, swali langu niliuliza kisi sijajibiwa. Kesho naomba tukutane tena kwenye kipindi chetu hiki inshallah kuanzia hapo saa 4 mpaka saa 5 inshallah, jili tutalitolea majibu inshallah. Ama ndugu yangu aliyetoka Dar es Salaam huyu anauliza swala kwenye msikiti ambao una makaburi. Swali hili ni pana sana. Kuna makatazo ya watu yani katika Uislamu, makatazo ya Mtume swalla sallam kwa Waislamu kuswali huku wameyaelekea makaburi. Hili jambo wanawachuoni wamelizungumza kwa mapana sana na maelezo marefu. Kwa ufupi sana ni kwamba kuna hali nyingi za kuelekea kaburi wakati mtu anaswali. Hali ya kwanza, kuna kuielekea kaburi akiwa mtu anaitakidi kwamba kwa kuelekea kwake kaburi labda la sharifu huyu au la shekhe huyu akiwa ndani ya swala, swala yake inazidi ubora yani. Kwa hiyo anafanya makusudi kulielekea lile kaburi, ana makusudio maalum wakati anaswali kulielekea lile kaburi. Hapa swala hii haitoswihi katika hali hii. Hapa itakuwa hamna swala na huenda ikaingia kabisa katika ushirikina.
Ni lazima liwe watu wawe makini na swala hili. Lakini ikiwa mtu ameswali swala mbele yake kuna makaburi, lakini yeye hakukusudia kuyaelekea yale makaburi, lakini pengine makaburi ndio yako upande wa kibla na yeye yuko katika eneo akisimama lazima atayaelekea, lakini hana mpango nayo wala hayafikirii. Hii kuna baadhi ya wanaochuoni pia wamesema kwamba swala yake huyo haitaswihi kama anajua kwamba mbele kuna makaburi na akaswali hapo, pia swala yake haitaswihi. Wengine wamesema kwamba huyu swala itakuwa yani ni makuruhu kuelekea makaburi katika hali hii, kwamba hayakusudii makaburi wala hana fikra yoyote ya kwamba labda kuna ubora wa kuelekea hayo makaburi katika swala. Huyu swala yake, yani kitendo hicho kitakuwa ni makuruhu, lakini swala yake itaswihi. Lakini sasa kuna swala la kaburi kuwepo ndani ya msikiti. Kaburi kuwepo ndani ya msikiti kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni kaburi kuwepo ndani ya msikiti katika lile eneo la kuswalia. Kaburi likiwa katika hali ya namna hii, basi msikiti huo utakuwa haufai kuswaliwa, na kutakuwa kunatakiwa moja kati ya mambo mawili lifanyike: ima msikiti uondoke au kaburi liondoke. Na wanawachuoni wanasema tutaangalia, je, msikiti ndio umekuta kaburi au kaburi limekuta msikiti? Kama kaburi limekuta msikiti, yani mtu amezikwa ndani ya msikiti, labda kwa pengine kwa utukufu wake katika hiyo sehemu, wenyewe wakaamua kumzika ndani ya msikiti, hilo kaburi inabidi lazima litoke ndani ya huo msikiti. Lakini kama itakuwa ni msikiti ndio ambao umejengwa juu ya kaburi, labda kwa itikadi hiyo hiyo watu wameitakidi kwamba kwa sababu pale kuna kaburi la shekhe fulani, basi tukajengeni msikiti pale pale, ukajengwa msikiti ikawa kaburi liko ndani ya msikiti, na msikiti huo utaondoka. Ama kaburi likiwa nje ya msikiti lakini eneo la msikiti, hapa kuna masala mawili tofauti. Swala la kwanza ni kuhusu swala. Je, swala itaswihi ama haitoswihi? Kama itikadi haitokuwepo, ile itikadi ya kwamba na swali hapa kwenye msikiti mbele kuna shekhe wangu, kwa hiyo swala yangu hapa insha Allah itakuwa ni makbul, shekhe ataniombea, shekhe atakuwa hivi, na kukiwa kuna itakidi, kuna kuitakidi hiyo kaburi iliyoko nje ya msikiti pengine, hapa swala haitoswihi na hapa itakuwa ni matatizo, tunarudi kule kule kwa mwanzo. Lakini kama itakuwa mtu hana itikadi yoyote, anaswali tu msikitini, anaswali swala yake, lakini kuna kaburi mbele ya msikiti au nje ya msikiti, nje ya msikiti pembeni au mbele, lakini kati ya yeye na lile kaburi kuna kizuizi, kuna ukuta. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba swala hapo itaswihi na wala hakuna tatizo lolote. Lakini ubora ni kwamba kama litakuwa kaburi liko ndani ya eneo la msikiti, nalo hilo kaburi pia linatakiwa liondolewe, kwa sababu liko ndani ya eneo la msikiti. Hata kama litakuwa athari yake kwa swala za watu ni ndogo, lakini maadamu liko ndani ya eneo la msikiti, basi hilo kaburi nalo linatakiwa liondoke. Kwa ufupi, ndugu yangu, haya ndiyo majibu ya swali lako. Ndugu yangu Abdallah kutoka Geita anasema siku inaanza baada al-maghribi, siku mpya kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Sasa swala ni ipi swala ya kwanza? Ndugu yangu Sheikh Abdallah, kwanza kabisa hili swala la kwamba siku katika Uislamu inaanza magharibi sio kwamba ni swala la watu wamekubaliana wote kwamba siku inaanza baada ya magharibi, kwa sababu kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema swala inaanza, yani siku inaanza alfajiri, yani ikiingia alfajiri ile ya kweli ndio siku inaanza. Na ndio maana katika kufunga tunafunga baada ya kuingia alfajiri ya kweli, ndio watu wanajizuia, ndio tunaanza kufunga siku ile, ndio siku inaanza, alafu mwisho inaingia magharibi. Lakini tukichukulia hata hii kauli ya kwamba magharibi ndio siku ya Kiislamu inaisha siku ya kwanza, tunaingia siku ya pili, tunaingia kwenye siku nyingine baada ya magharibi. Sasa swala ya kwanza itakuwa ni ipi? Swala ya kwanza ndugu yangu, kwanza swala ya kwanza katika Uislamu haizingatii mwanzo wa siku wala mwisho wa siku.
Swala ya kwanza kwa jinsi tunavyozihesabu swala, tunahesabu swala ya kwanza kwa mujibu wa ni swala ipi aliyoanza kuiswali Mtume ya kwanza kabisa, ndiyo hiyo swala tunahesabu ndio ya kwanza, bila kujali kwamba siku inaanza wala siku inaisha. Sasa swala ya kwanza katika Uislamu ni swala ya dhuhuri, ndio swala ambayo Mtume swalla sallam alianza kuiswali. Kwa hiyo unahesabu adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, subhi ni swala ya mwisho, swala ya tano. Lakini hii swala ya tano ambayo ndio ya mwisho, wako wanawachuoni wanasema ndio swala ya ndio mwanzo wa siku inaanza, na ndio hapo tumeswali swala ya mwisho. Na hawa wanaosema kwamba magharibi ndio mwanzo siku inaanza, halafu swala ya magharibi, swala ya isha haiwi ya kwanza, inakuwa swala ya kwanza ni ya dhuhuri. Kwa hiyo ndugu yangu, kuhesabu swala ipi ndio ya kwanza haitegemei kwamba si mwanzo wa siku au mwisho wa siku. Swala inahesabiwa kivyake na siku inahesabiwa kivyake. Nafikiri itakuwa Sheikh Abdallah umenifahamu. Ndugu yangu kutoka Geita mwingine huyu, mtu kuoa binti ambaye amemzidi umri mara mbili ya umri wake. Yaani binti ana miaka 20, wewe una miaka 40, au kama alivyosema na miaka 50. Hivi haya ni mambo ambayo si vigezo vinavyoangaliwa katika sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu inaangalia, je, binti anayeolewa ameshafikia umri wa kuolewa? Na huyu mzee anayeoa anao uwezo wa kutekeleza majukumu ya ndoa? Hivi ndio vitu vinavyoangaliwa katika Uislamu. Kama mzee anao uwezo wa kutimiza pirika pirika za ndoa, haina shida. Na kama binti anayeolewa amefikia umri wa kuolewa, hamna shida. Sasa swala la kwamba nimemzidi miaka mingapi, hiyo sio vigezo wala hivyo vitu haviangaliwi. Naam. Ndugu yangu mwingine kutoka Dar, huyu anatoka Yombo huko. Haya, anaulizia siku 7 zile baada ya kufunga ndoa. Hizi siku ni za kisheria au ni mambo tu ya watu? Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, unaposoma kwenye vitabu vya fiqh, vitabu vya wanachuoni, wanatuambia kwamba mtu anapooa, mwanamume anapooa, kwa mfano mtu tayari ana mke mmoja, sasa anaongeza mke wa pili. Ukioa mke wa pili, yule mke wa pili unayemuoa kama ni mtu mzima, unatakiwa kukaa kwake siku 3 mfululizo, ndio urudi kwa yule wa kwanza. Kama ni binti mdogo, unakaa kwake siku 7, ndio unarudi kwa yule wa kwanza. Sasa swala za siku 7 kwamba ni za kisheria, ni za kisheria kwa upande huu, lakini sio kwa maana kwamba 7 kwa maana ile nyingine kwamba watu siku 7 wako ndani tu hawatoki. Mume hata kazini haendi, pengine atakuwa ameomba likizo, au kama hivi kama watu Waswahili wanavyoita fungate. Kwa maana kile kitendo cha kukaa saba, cha kukaa siku 7 ni kwamba ni kitendo cha kisheria. Hiyo sijaona mimi ndugu yangu. Kwa maana kwamba mtu akioa tu akae ndani siku 7, hiyo sijaona. Lakini niliyoona mimi ni kwamba mtu akioa binti mdogo, yani akawa ni mke wa pili na watatu au wanne, kwamba una wake wengine au una mke mwingine alafu ukaoa. Sasa unapooa huyu uliyemuoa huyu mpya, unakaa naye siku ngapi kabla ya kurudi kule kwenye zamu za wale wengine? Ndio hiyo. Kama atakuwa ni mtu mzima utakaa naye siku 3, kama atakuwa ni mtoto mdogo unakaa naye siku 7. Hicho ndicho ninachokifahamu ndugu yangu. Ama mwanamke ambaye umemuoa ndio mko ndani ya hizo siku 7 au mko ndani ya siku ngapi hizo, akawa katika siku zake, inakuwaje? Haina shida, ni mkeo bana, ni mkeo amepata siku zake. Siku ni kitu cha kawaida kwa wanawake. Wewe utaishi naye kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria.
Kwamba mwanamke akiwa katika siku zake hizo usimkurubie kwa maana ya kukutana kimwili, lakini mambo mengine madogo madogo ya kimapenzi yanafanyika kama kawaida. Swala tu ni kukutana ile moja kwa moja, ile ndio ambayo hairuhusiwi, lakini mambo mengine mnaruhusiwa kufanya. Sasa bwana harusi na bibi harusi mtaendelea na mambo mengine. Kuna mambo mengi ya kufanya, hasa mkiwa katika siku hizo za fungate hizo. Kuna mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo mnaweza mkafanya mambo mengine inshallah. Ama lugha ya siku ya kiyama ni lugha gani? Hili nalo pia mimi silijui. Kuna maneno mengi hapa yamezungumzwa, sijayathibitisha, na mambo haya ya akhera ni mambo ambayo yanahitajika dalili. Kile utakachokisema lazima uwe na ushahidi. Kwa wengine wanasema lugha ya Kiarabu, wengine wanasema sijui lugha gani. Kwa hiyo tutaliangalia, afu inshallah tutakuja kulijibu. Ndugu yangu kutoka Mtwara, najua watu wa Mtwara wanafuatilia sana Africa TV. Kwa hiyo najua inshallah kipindi cha kesho utakuwepo na kipindi cha Jumatano utakuwepo. Inshallah jibu litakapopatikana, kama ni kesho au ni Jumatano, utalisikia inshallah. Ama kuhusiana siku ya Ashura, kuchanganya nia. Kuchanganya nia hii ndugu yangu, katika ibada ambazo kila ibada moja inajitegemea hairuhusiwi. Ibada ya Ashura inajitegemea, ibada ya Jumatatu inajitegemea, ibada ya kulipa saumu iliyokupita inajitegemea. Kwa hiyo hakuna swala la kuchanganya nia moja ukafanya ibada mbili kwa pamoja ambazo kila moja inajitegemea, hairuhusiwi. Ama yani kwa mfano Ashura ikiangukia Jumatatu, na wewe ukafunga ukatia nia ya kufunga Jumatatu lakini ikawa ni siku ya Ashura, sijui, lakini Allah Karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Unaweza fadhila za kuifunga siku ile unaweza ukazipata, lakini kwamba ukatia nia kwamba nazifunga zote mbili, nipate suna ya Jumatatu mpate na suna ya Ashura, hilo sidhani kama lina kwa sababu Ashura ni suna inajitegemea, ni suna, yani ni saumu ambayo ina sababu yake, na Jumatatu ni suna inajitegemea. Kwa hiyo hizi kila moja ni suna inayojitegemea. Lakini kama ulikuwa na kawaida ya kufunga Jumatatu, sasa ikaingia Jumatatu ni siku ya Ashura, ukafunga Ashura, akidi kwamba kwa mujibu wa mafundisho ni kwamba mtu ambaye alikuwa na kawaida ya kutekeleza ibada fulani lakini akawa ameikosa ibada ile kwa sababu fulani, basi mtu huandikiwa malipo ya ibada ile. Kwa hiyo hapo tuna matarajio kwamba utapata malipo yako ya saumu yako ya Jumatatu ambayo ni ya kawaida unaifunga, kwamba umeiacha kwa sababu ya kufunga siku ya Ashura. Lakini kuzichanganya pamoja kwa nia moja, hilo ndilo ambalo mimi naona kwamba halifai, kwa sababu ni ibada zinajitegemea kila moja. Ama hiyo ya kulipa ndio kabisa, ya kulipa mara nyingi inakuwa ni saumu ya faradh, huwezi kuichanganya nia yake na saumu ya sunna. Ama dadangu Fatuma Bakari kutoka Moshi anaomba dua ya kusoma wakati wa mtihani. Ndugu yangu, hakuna dua maalum ya kuingilia kwenye mtihani. Kuna jitihadi tu nyingi za wanaochuoni, mashekhe kuwaelekeza waumini vitu vya kufanya. Hapa ni wewe kunyenyekea tu kwa Mola wako kwamba akusaidie, akufanyie wepesi. Unaweza ukafanya jambo lolote jema alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza hata ukatoa sadaka kama unayo, unaweza kumwambia baba akupe hata shilingi 100, 200. Ukaona mtu ambaye hajiwezi huko njiani ukampa hiyo, alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba kwa sadaka hii niliyoitoa, inshallah Mwenyezi Mungu nifungulie, unifanyie wepesi kwenye mtihani. Au ukasoma Qur'ani kidogo alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Na jitahidi unapoingia kwenye chumba cha mtihani useme bismillahir rahmanir rahim ndio uingie. Unapoletewa karatasi ile ya maswali vile vile ukipokea sema bismillah. Yani bismillah inshallah ni kitu kizito ambacho Mtume swalla salam ametuhimiza kwamba kila jambo tunalolifanya basi tuanze na bismillah. Bismillah ina siri kubwa, jitahidi kuisoma hiyo bismillah. Lakini hata hivyo unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, Hizo zote ni dua ambazo mtu unaweza ukaomba, na si lazima useme Kiarabu. Unaweza ukamwambia tu Mwenyezi Mungu, nifanyie wepesi, fanyie wepesi mtihani wangu, nifaulu. Na hili si kwa Fatuma tu, bali kwa vijana wetu wote ambao wanakaribia kufanya mitihani, basi wajitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini wasimuombe Mwenyezi Mungu tu peke yake bila kujisomea. Hili nalo ni jambo linatakiwa kuzingatiwa. Muislamu huwa anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Anafanya sababu ya kile kitu anachokitaka, na hapo hapo anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu hivi lazima viende sambamba. Lazima usome ndugu yangu, lazima ujisomee. Pamoja na kujisomea, alafu unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi. Na insha Allah, dadangu Fatuma, kwa juhudi hizi unazozifanya mpaka kuweza kuuliza swali, insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika mtihani wako, wewe pamoja na wenzako wote ambao mnajitahidi au ambao mtaingia kwenye mtihani Tanzania nzima. Mwenyezi Mungu awajalie mfaulu insha Allah. Ndugu yangu kutoka Tabora anaulizia benki za Kiislamu zinafanyaje, kwa sababu anaangalia biashara ya mabenki ni biashara ya kukopesha ambayo faida yao ni zile riba zinazoletwa na wateja wao. Kwa hiyo wao benki kama benki wanagawana ile riba yao na wateja wao wale ambao wamewekeza pesa zao. Sasa benki za Kiislamu zinafanyaje mpaka ziweze kupata pesa za kulipa wafanyakazi na nini na wakati hazichukui riba? Maana yake ndugu yangu huyu yeye anachokifahamu benki kazi yake tu ni riba, ni kukopesha na kupokea riba. Hivi takriban ndivyo ilivyo katika mabenki, lakini benki za Kiislamu ziko tofauti. Benki za Kiislamu zinafanya biashara. Yaani benki za Kiislamu zinafanya biashara. Kwa hiyo benki za Kiislamu pia zinatafuta faida kama hizi benki nyingine. Lakini benki za Kiislamu faida yake wanaitafuta kupitia biashara. Nimetoa mfano hapa katika mazungumzo yangu ya kujibu moja ya maswali kwamba unakwenda kwenye benki ambayo inafuata sheria ya Kiislamu, unahitaji nyumba. Mwenzako anaenda kwenye benki ambayo sio ya Kiislamu, anahitaji nyumba. Yule wa kule anapewa pesa, unaitwa mkopo wa nyumba, anapewa, anaenda kutafuta nyumba, kama atanunua, kama hanunui atajua mwenyewe. Lakini mwisho amepewa mkopo wa nyumba, mwisho anatakiwa urudishe ule mkopo kwa muda waliokubaliana na benki, pamoja na riba yao. Wanaiweka kabisa riba, na hiyo riba inakuwa inaongezeka kila mtu anavyochelewa kulipa mkopo. Lakini unapokwenda kwa benki ambayo inafuata sheria ya Kiislamu, benki ile inakununulia nyumba. Inawezekana wewe mwenyewe ukashirikishwa katika kuitafuta hiyo nyumba na katika hata kupatana bei na huyo anayeuza. Yote ni ili wewe ujiridhishe kwamba benki nyumba hiyo wameinunua kiasi kadhaa na mimi wameniuzia kiasi kadhaa. Hiyo ni bidhaa inayopatikana katika benki za Kiislamu, inaitwa murabaha. Kwa hiyo benki wanainunua ile nyumba, halafu kama watainunua milioni 20, wanakuuzia wewe milioni 21, 22, 23 kwa mujibu wa makubaliano ya wewe na wao. Wao watakapoweka faida yao, basi kama utabageni, mtakapokubaliana kwamba bana sisi tutakuuzia kwa bei hii, kwa maana wao tayari wameweka faida yao. Kwa hiyo wao wamefanya biashara, wao hawakukopesha wewe hela, wao wamekununulia nyumba, yani wamenunua nyumba wamekuuzia. Kwa maana kwamba wao kuna mikataba hapa kadhaa. Kuna mkataba wa wao wa kuinunua nyumba kwa yule mwenye nyumba, wakishamaliza wanarudi kwako, wanaingia tena, kuna mkataba mwingine wa kukuuzia wewe hiyo nyumba ambayo wao wamenunua, wanakuuzia wewe. Kwa hiyo hivi ndivyo benki za Kiislamu zinavyopata pesa, na bidhaa ziko nyingi. Kuna hiyo murabaha, kuna mudharaba, kuna vitu vingi. Kwa hiyo benki za Kiislamu pia nazo zinatafuta faida kama hizi nyingine zinavyotafuta faida. Wawekezaji wanaoweka pesa zao kwenye benki za Kiislamu wana wao pia wanataka faida kama hawa wanaoweka kwenye benki ambazo sio za Kiislamu. Tofauti hapa ni mfumo.
Sisi mfumo wetu katika benki zetu za Kiislamu tunafanya biashara, ndivyo tulivyofundishwa na Uislamu wetu, na biashara hizi zinasimamiwa na sheria. Kuna sheria chungu nzima, kila biashara ina masharti yake. Ili iwe halali basi lazima vifuatwe vipengele 1, 2, 3, na visipofuatwa hivi basi kutakuwa na matatizo, inaweza ikawa hiyo biashara ikawa ni haramu. Kwa hiyo kuna uangalifu wa namna hiyo. Kazi za kibinadamu hazikosi mapungufu. Uislamu hauna mapungufu kwenye sheria zake, lakini katika kuzitekeleza sisi wanadamu tunaingiliwa na mapungufu. Haya mapungufu yakitokea, yakionekana, basi yajulikane ni mapungufu ya wanadamu, sio mapungufu ya mfumo. Mfumo uko imara, mfumo uko sahihi, mfumo hauna shida yoyote. Na ndugu yangu, pesa za wafanyabiashara, yani pesa za wafanyakazi zinapatikana, wanalipwa mishahara yao, na vile vile wawekezaji wanapata faida. Na kusihi tu ndugu yangu, uko Tabora, lakini unaweza ukaja Dar es Salaam. Njoo Dar es Salaam uje uende kwenye hizi benki na utaweza kupata maelezo ya kina kabisa, na utaweza kupata fursa na wewe pengine.